Dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Yani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha, nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwa watu ambao hawana uhitaji.
Urefu hivi kama unavyoona kaikumbatia picha ya mama.
Yes, moja kati ya mtu mashuhuri na maarufu mwenyewe anajiita kipenzi cha mama na Watanzania ni kama wanaendelea kulielewa jina lake. Ni Mwijaku, moja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu ninavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale, na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ilikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii, imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle. Kuna melody zimetumika. Melody zimetumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika.
By the way, pia tumeona kuna siku uliweza kuzungumza kwamba baadhi ya wasanii wa Bongo Flava, maana yake ni kwamba baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ni kwamba yani wanategemea Bongo Movie, sawa? Ulishawahi kusema hilo kwamba juzi ulisema kwamba
Bongo Movie wana shine, Bongo Movie wana shine. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Yani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka.
Kama unataka kufutulisha nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwa watu ambao hawana uhitaji. Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Lakini kwa wasanii wa Bongo Flava mbona
Bana,
Funga, nimo ndani ya somo. Kwa hiyo nikichelewa kufungulia mnapata dhambi nyie. Ninapochelewa kufungulia mnapata dhambi. Niruhusuni nikafungulie.
kwa hiyo tukuruhusu.
Tusichafue Royal Tour, tusichafue na vitu vya takataka vingine.
La mwisho DC, moja kati ya mwanadada mwenye ushawishi mkubwa sana nchini Tanzania, Zamaradi Mketema. Juzi ulionekana kwenye barabara mbalimbali za
Laza kwa urefu hivi.
Kama unavyoona kaikumbatia picha ya mama.
Shiriki yeye kama yeye, lakini zuri zaidi ndio rais ambaye amekwenda kututengenezea sisi riziki. Unajua, unaposikia Royal Tour mama amekwenda kwenye mataifa ya wenzetu kwenda kuonyesha tulichonacho sisi. Imagine Wagogo ndugu zangu wa Dodoma wanaonekana lifestyle yao. Watu wangu wa Meru, Arusha wanaonekana lifestyle yao. Yule mtu aliyokuwepo kule atafunga safari kuja kutuona. Mimi na wewe tutauza mandazi, mimi na wewe tutauza mapera, mimi na wewe tutakuwa kwenye chombo cha usafiri, mimi na wewe tutafanya biashara ya maradhi. Hujapata hapo? Tukifanya biashara za mahoteli maradhi, ndugu zetu wamepata ajira hawajapata? Ukisema uanze kutengeneza masuala ya usafiri, ndugu zetu wanaoandaa mambo ya usafiri wamepata riziki hawajapata? Ndio sehemu pekee ambaye rais anatutafunia sisi kazi yetu kumeza. Hichi tunachokifanya tunakwenda sisi kumeza.
Lakini Mwijaku wewe msomi, una kabla kutembea barabarani, hii kupiga magoti, huoni kama?
Ndio she. Sasa endapo mtu kafanya extraordinary, kiongozi amefanya extraordinary, elimu yako ina kitu gani? Mtu amefanya kitu wonders, sikutegemea toka nchi imepata uhuru mpaka sasa hivi. Rais wa kwanza anaingia kwenye historia ya taifa hili, anaingia kwenye historia ya Afrika, anaingia kwenye historia ya dunia kufanya filamu ya kutangaza vilivyomo ndani ya taifa lake. Siku zote tunajua binadamu ulimwenguni kote, binadamu yote wanasema ya Rabbi nafsi, wanakuwa na personal interest. Yaani atakwambia mimi nakaa miaka yangu 7 nimeondoka, ya nini nitoe filamu ikae hapo? Lakini angalia, amewashinda mataifa ambayo tunasema developed country, na amezishinda nchi zinazoendelea kama sisi, kuambia unaweza ukafanya jambo kwa sababu ya wananchi wako. Mimi ninachofanya ni kuambia ndugu zanguni, bahati inakuja na utayari. Na wakumbusha ndugu zanguni wajiandae kuwa tayari na hichi kinachotendeka. Na wakumbusha ndugu zangu kuwa tayari. Kama mama ameshafungua mipaka, wewe unangoja nini? Una biashara yako, anzia ulipokuwepo. Una biashara ndogo, toa nje. Una mapera, weka nje. Mzungu au mtu wa nje atatoka, atakuja kulijaribu pera lako. Wameshakula mapera, amekaa kwenye freezer miezi 6 3, lakini anakuja kula pera limetoka mtini, unakula kwa sababu tu ameambiwa Tanzania vinapatikana vitu fulani. Umeona short clip promo inapokwenda green inavyoonekana ya Tanzania. Watu wanajua hali ni artificial, lakini wameenda kuona kwa macho yao, wanasema kumbe hivi vinapatikana real Tanzania. Sasa wewe kwa nini usimshukuru? Kwa nini usimpigie goti kumwambia mama asante? Sina cha kumlipa Mheshimiwa Rais. Sina cha kumlipa, mshahara wangu siwezi kumlipa. Elimu yangu haiwezi kumlipa. Ninachoweza kusema tu ni asante na kupambana na kusimama na yeye usiku na mchana kuhakikisha wana Arusha, wa Tanzania, dunia, Afrika inasikia kuwa huyu ndio rais wa watu. Na mheshimu mtu ambaye anafanya kwa sababu yako. Wewe na umri wa mama yako na baba yako ulivyobalia alikuacha. Uongo kweli? Akwambia nenda katafute wapishe vyumba wadogo zako. Lakini mama sisi na madevu yetu tunatupambania ugali. Tumheshimu sana huyu.
Asante sana.
Nawashukuru sana.
Mwijaku, unahisi ni kwa nini Royal?
Nawashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.